Google. Wanaume hatugugo, hatuulizii, hatufanyi chochote. Mwanamke hata akiwa anaumwa kitu complication ya kiafya, anaenda kwa dokta, tayari ana taarifa, anamwambia dokta, lakini mimi nimegoogle hichi kitu. Yaani, wanaume sisi, daktari anakuuliza unaumwa nini? Unamwambia mimi najisikia kufa kufa dokta, wewe nipime tu. Hujui chochote. Kwa ubisha ujengi, kubali kufundishika. Pamoja na uasili wetu wa kutokutaka kubadilishwa, lakini shuka, be humble. Kukuta na client wangu wiki namsaidia kwenye maisha yake na ndoa yake. Mke wake amwambia nitakusamehe. Nani wapendwa? Nitakusamehe. Ila unisaidie kujua zile kondom nilizozikuta kawaida zinauzwaga tatu tatu, mimi nimezikuta mbili mbili, moja moja imeenda wapi? Lakini batch tofauti. Nikasema da, mama mjanja ameangalia mpaka batch number. Unajua batch number? Unajua batch number? Sasa wafundisha hayo maujanja, eh? Batch number ni zile namba zinakuwa printed. Sasa mama, jamaa hakujua bana, kumbe mama ameangalia batch number. Yaani hizi zinaonekana sio series moja, ni tofauti na zina batch number tofauti. Maana yake zimenunuliwa maeneo tofauti, unaelewa? Lakini ni moja moja. Yaani na ukiona tatu tatu, ziko tatu, unasema alikuwa ametumia tu za kujiandaa, zote ziko. Ikiwa mbili mbili, maana yake moja haijatolewa sadaka. Moja imefanya nini? Imefanya nini? Imetumika. Sasa swala la kwanza nikamuuliza, kaka, umemdanganyaje waifu? Lazima umemdanganya. Umemdanganyaje? Tunafahamu wanaume uongo unakujaga automatic. Mwanaume anaweza akadanganya mpaka baadaye akajiuliza, hivi huu uongo nimeupata wapi? Wanaume mpo? Mwamba upo? Yaani unadanganya baadaye unajiuliza, Mungu wangu, huu uongo umekujaje? Nimechomokaje hapa mwamba? Wanawake mlioko hapa mtakubalia mimi. Ziko nyakati mume wako anaweza akakudanganya, mwisho wa siku ukaamua kukubali ili tu kuepusha rabsha, lakini ndani ya moyo wako, wangapi wananielewa? Ndani ya moyo wako unajua kabisa hapa nimedanganywa. Hapa nimedanganywa, ngoja niamue tu kusema ndio. Alafu mwanaume anajifanya mwamba kwamba amekuingiza kingi, kumbe umemjua kabisa huyu hamna kitu. Bwana asifiwe. Sasa unafanyaje mahusiano ya mawasiliano yanavyopungua mwenzako akiwa safari? Kuna kitu kimetokea. By the way, inatakiwa mnapokuwa mbalimbali, kama mahusiano yenu ni mazuri, mnapokuwa mbalimbali ndio mawasiliano yafanye nini? Yaongezeke. Sasa kwa kukosea, mnapokuwa mbalimbali ndio mawasiliano yanapungua. Haitakiwi. Bwana asifiwe. Inatakiwa muongeze viwango vya kuongea kwa simu, inatakiwa muongeze viwango vya kutumiana message. Na sasa hivi teknolojia inaruhusu video call. Sasa sisemi kwenye ndoa mtumie video call kama security. Haya, naomba niongee na wewe kwa video call. Haya, hebu nenda kitandani upande wako kufungua kabati. Haya, nenda nyuma ya mlango. Huo ni upolisi. Haya mambo achia Suma JKT. Chana na hiyo biashara. Akiamua kufanya anachoweza kufanya, utatumia video call na huwezi kugundua. Fanyeni video call kwa upendo kwamba tunaongea ni kuone, naomba niongee na mtoto, naomba niongee na huyu, hivyo. Na naomba niwaambie wanandoa, mnapowasiliana mkiwa safarini, cha kwanza ongea na mwenza wako. Sio unampigia tu cha kwanza, naomba mpe mtoto. Kwani huyu zimwi? Si ni mpenzi, si ni mke? Ongea naye kwanza, alafu ndio mwambie naomba niongee na nani? Na watoto. Bwana asifiwe. Naomba niwashauri, safari yoyote ya muda wowote, hakikisha mawasiliano yenu yanafanya nini? Yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ili ndoa idumu, tendo la ndoa lifanyike mara ngapi? Kwa wiki na kwa mwezi. Jamani, hatuna andiko kwamba Wakorinto 8:18 ndoa iheshimiwe na watu wote na wafanye mapenzi mara 6. Mmewahi kusikia hilo andiko? Mmewahi kusikia hilo andiko? Hakuna idadi. Mkiweza kufanya mara nyingi mnavyoweza, Mungu awabariki. Kwa sababu tafiti zinaonyesha ndoa ambayo wana uwezo wa kufanya tendo la ndoa mara kwa mara ni bora. Kwa jinsi ambavyo hamfanyi mara kwa mara, na kuna maeneo mengine pia mnapungua, mnashuka. Ila tafiti zinasema hivi, ndoa ambayo wanaweza kufanya tendo la ndoa mara moja mpaka mara mbili kwa wiki ni ndoa ambayo inaitwa an average happy marriage, yani ni ndoa ambayo ina furaha ya kati ya kawaida angalau. Lakini kuna watu unajua wanakimbiza mwenge, hawacheki na popo. Kuna watu ambao hata zile siku zako za MP hawazielewi kwanza. Kuna watu wana hiyo neema mpaka inabidi umuombe Mungu amtulize tulize kidogo. Akisafiri ndio unaona Mungu asante po, angalau amesafiri. Akija ni moto wake. Kuna watu wana hiyo neema. Naomba niwaambie ni kama akili. Kuna wengine wana akili sana, wengine wana akili za kati, wengine wana akili ndogo, sio? Hakuna asiye na akili, ila kuna wenye akili ndogo, sio? Na tena ndoa kuna watu ambao wana high libido, libido yao iko juu, na mara nyingi iko kwenye familia. Unakuta jinsi ambavyo hiyo na mama mkwe wako ndio anaomba po hivyo hivyo. Like father. Kama unakuta wako ambao ukimpa wiki anachukua wiki ijayo ile, na matatizo huyo. Bwana asifiwe. Lakini baadhi ya vitu vinaweza vikafanya akawa sio ya mara kwa mara. Ni vitu kama nimewaambia muonekano na vitu kama vinaweza maana wako wanawake wanalalamika, yani mume wangu mimi anaonekana kama anihitaji, hata nivae hivi. Yani mara nyingi angalia baadhi ya vitu. Kama ulikuwa hujui, mwanamke ana uwezo wa kuzima hisia zake za sex completely. Anaweza kuzima kabisa, yani mpaka ukimgusa anaona kama unampiga shoti. Lakini mwanaume ni ngumu, sisi watu zimi. Ila kama ukiona anaanza kupoteza hisia na wewe, ujue tayari kuna kitu hapendi kwako. Wale watu wengine wanasema mume wangu atakuwa na mtu mwingine kwa sababu hanihitaji, au hata akinihitaji anamaliza haraka kwa sababu ana mtu mwingine. Hapana. Mwanaume anaweza akawa na mtu mwingine na akafanya kwa spidi kubwa tu, ila akianza kukupoteza hisia ndani ya moyo wake, kila kitu kinafanya nini? Kinashuka. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo hakuna idadi ya kwamba lazima mfanye mara mbili au mara ngapi. Na ukiona unaanza kuuliza idadi, kuna changamoto. Sasa uniambie, ili tuishi tunatakiwa kula mara ngapi? Issue sio idadi. Wekezeni kwanza kwenye intimacy. Alafu mtajikuta idadi sio issue tena. Bwana asifiwe. Mkianza kuona ndoa yenu inaanza, mnaanza kufanya tena ndoa kwa kuwekeana ratiba. Kuna watu wengine ukiingia chumbani utakuta pameandikwa pale Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumapili ni ibada. Mkianza kuona hivyo ni changamoto. Haitakiwi iwe na ratiba. Bwana asifiwe. Inatakiwa kama roho wa Bwana, yani anakuja tu muda wote anaotaka. Mnategemea mazingira. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Swali la saba. Swali la saba nimeshajibu. Unadumishaje ndoa na mke anayeongea sana kupita maelezo? Yaani huyu amesema tu sana alafu kaongeza kupita. Sasa sijui maelezo yako wapi hapo. Ila anamaanisha unaishi vipi na mwanamke anayeongea sana. Watu wa Mungu, naomba niwasaidie. Ukitaka mke wako asiongee sana, utaomba, utatoa sadaka, hutofanikiwa. Wanawake wote wanaongea sana. Swali linakuja, anaongea nini? Hapo ndio kwenye changamoto. Kwa sababu angekuwa anaongea kwa kukusifia, usingelalamika kwamba anaongea sana. Ungemwambia aongeze. Mwanamke nimewaambia kwenye ibada anaongea maneno 25,000 na zaidi kwa siku. Mwanamume anaongea maneno chini ya 5,000 kwa siku. Sasa amekuzidi mangapi? 20,000. Sasa hayo 20,000 yawe ya kukunanga, kukwambia hufai, huwezi, wakiitwa wanaume utaenda, utabaki.
Ubaki. Kwa hiyo boresha mahusiano yako, mpende mke wako ili kule kuongea sana kuwe positive. Kuna mtu ananielewa? Kuwe kuzuri. Kwa sababu ukifanya kosa, na nimewaambia asubuhi, men forget, women remember. Wanaume husahau, wanawake wanakumbuka. Yale maneno 25 ukiwa umefanya makorokocho, atakumbuka mpaka ulichokifanya mwaka juzi. Atakumbuka. Wanawake wanajuaga kukumbuka makosa. Atafanya kila, yani anataka kufanyia kitu chema alafu anakukumbusha hapo hapo kwanza kibaya, kwamba nimekuambia tu ukumbuke. Ila ukiweza kufanya mambo mazuri na maisha yenu yakiwa mazuri, yale maneno yatakuwepo vile vile. Mwanamke sio tu anaongea hivi hivi. Sayansi inaniambia mwanamke hata baada ya tendo la ndoa anaongea. Mmemaliza hivi, ameshuka na kuuliza, umeenjoy? Imekuwa nzuri? Mbona useme asante? Wakati huo wewe mwamba unataka kufanya nini? Kukoroma. Yeye anakuambia baba nani, niambie basi kwanza. Utataka tena? Wewe hutaki. Sasa nawaambiaga wanandoa, jifunzeni kubalance. Mwanaume anataka kulala, wakati huo anataka kulala. Inaitwa sex induced sleep, SIS. Sayansi inasema ina nguvu kuliko kidonge cha kulala. Ndio maana wengine wanalala mpaka wanashindwa kuelewa, kama kiboko amenyanyua mdomo. Kwa hiyo ili mbalance, huyu aongee kidogo na huyu amsikilize mwenzake kidogo, alafu mruhusu afanye nini? Bwana asifiwe. Kwa ukisema unataka usuluhishe kuhusu kuongea, hutoweza. Swala 8, swala 9, swala 8. Unawezaje kudumisha upendo kwenye ndoa na kujaliana? Jamani, haya mambo yote yanayozungumza si ndio kudumisha upendo na kujaliana, eh? Si ndio, eh? Kwa hiyo maana yake jibu la hili swali, fanya haya tunayoyafanya nini? Tunayoyaongea. Swala 10. Nafanyaje mke namhudumia kila kitu ila nahisi anajenga kwao? Nimwambie au na mimi nianze kufanya mambo ya siri bila ya kujua? Huyu anataka kutumia ile formula dawa ya moto ni nini? Naomba niwaambie, kwenye ndoa utakuja kugundua kuna baadhi ya vitu dawa ya moto ni maji. Kuna mtu ananielewa? Sio kila sehemu kwenye ndoa dawa ya moto ni moto. Kuna sehemu dawa ya moto ni ukae kimya, unyamaze. Kuna mengine dawa ya moto ni kapandisha, wewe unatakiwa ufanye nini? Ushushe. Sio kila sehemu dawa ya moto ni moto kwenye ndoa. Kuna vitu vinabadilika. Sasa huyu mtu akisema na mimi niamue kufanya kwa siri, kesho na kesho kutwa hatutumii formula kama mbwai na iwe mbwai. Ndoa haiendi hivyo. Bwana asifiwe sana. Mwingine akichemka, mwingine anashuka. Mwingine akisahau, mwingine anakumbusha. Mwingine akinyanyuka, mwingine anamuinua. Maandiko yanasema wawili wenu wanaweza kuongozana isipokuwa wamepatana. Je, kipofu anaweza kumuongoza mwingine? That's what the Bible says. Kwa lazima kuhakikisha mnafanya kwa pamoja. Huyu mtu, shauri wangu wa kwanza, hakikisha unaweka mezani kuongea na mwenza wako kitu ambacho unahisi. Usiongozwe na hisia, weka kitu mezani. Mimi na sifurahi kwa sababu nahisi pesa ya familia au pesa yako kuna kitu unafanya ambacho mimi sijui. Mke kujenga kwao sio shida, mume kujenga kwao sio shida. Shida ni kwamba mmeamua kwa pamoja. Hiyo ndio issue. Is it transparent? Mmeongea, mmekubaliana? Mke akijenga kwao ni jambo jema kwa sababu by the way, kama wazazi wako walikuwa wanavujiwa, ilikuwa ni kazi yako wewe mkwe kusaidia kule nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa ukiona amefanya hivyo inawezekana, lakini tunarudi kwenye swala langu la kwanza. Mmekubaliana? Hicho kipato kinachokwenda kule nyumbani kiliwekwa mezani, ni kinatoka kama sehemu ya ngapi ya familia yenu? Unajua kinatoka wapi? Wekeni hiyo mambo mezani. Nimezungumza kuhusu issue ya transparent, wazi na kushirikishana kwenye hela. Nimezungumza issue ya budgeting ya pamoja. Sasa kama huna haja ya kujua anachofanya kwenye hela yake, anaweza kujenga. Na nimewaambia na narudia tena kwa mara ya mwisho kwenye eneo hilo, mkiona kwenye ndoa yenu mnapata shida ya kushirikishana kwenye swala la uchumi, ndoa yenu inaenda sehemu mbaya. So swala la uchumi ni swala sensitive, lakini sio swala zito sana la kushindwa kuhandle. Linahitaji hekima na conversation, mawasiliano. Shida ya ndoa nyingi, tuna argue, hatu conversate. Hatuna mazungumzo, tunalumbana.
Hatutakiwi kulumbana. Tunatakiwa tufanye nini? Tuzungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimalizie maswali kama matatu, naona watu wamechoka kidogo. No, nafikiri mawili. Mume wangu anapenda sana mpira na anataka kuangalia nje ya nyumbani. Je, ni sawa? Na anarudi usiku wa manane. Hapo kuna watu wanasema sasa nione atajibuje. Naomba niwaambie, kwenye ndoa tunakutana na watu wa aina tofauti. Kwa mara nyingine mnaweza ukaoana na mtu mnashare hobby. Bwana asifiwe. Wangapi hapa mnashare hobby? Yaani wewe unapenda mpira na mke wako anapenda mpira. Nyosha mkono. Hamna eh? Ila kuna wengine wote wanapenda mpira. Mimi nikienda kuangalia mpira naendaga na mili yangu, kwa sababu yeye anapenda mpira na mimi napenda mpira. Lakini tumeambiana kwamba pamoja na kwamba tunapenda mpira, mpira hautakiwi utu influence. Kwa hiyo kama tunataka kwenda for coffee, mimi na yeye tutaacha mpira, tutaenda kwenye coffee, kwa sababu sehemu ya bondi yetu tukiwa quality wawili ina umuhimu kwenye ndoa yetu kuliko tukiwa tunaangalia mpira na watu wengine. Sasa huyu mtu anauliza, huyu mtu anaenda kuangalia mpira nje. Mpira raha yake mara nyingi sio kuangalia mwenyewe. Mpira raha yake ni pale unapoangalia, na ndio maana mpira una kitu kinaitwa fans na kuna kitu kinaitwa cheer. Cheer ni ile shangwe, makelele nini na nini. Sasa shida unaenda kuangalia wapi? Niliwahi kuwa na ndoa moja ambayo ilikuwa very critical. Shida ni kwamba jamaa anaenda kuangalia mpira, wakasema basi tuwe tunaenda wote. Wife anasema wewe ukienda huko unapata wanawake. Akaambia basi wewe unaenda na mimi, sina wanawake. Mke naye akaamua kuwa anaenda na mume wake. Shida ni kwamba yule baba alikuwa anaenda kuangalia kwenye vibaa vya uchochoroni. Kwa yule mama akasema nimejaribu kwenda Dr. Mauki lakini nang'atwa mbu. Yeye anasema mpira wote nafanya hivi. Jamaa kashazoea anafanya tu cha cha. Na ukishaanza kushangilia unafahamu unafukuza mbu, sio? Mke ikamshinda, kesi ikaja tena mezani. Jamaa ni mgumu kubadilisha kijiwe, anataka kwenda kule kule. Nikagundua kwamba issue ni marafiki wanaoenda kule. Kama brother, tafuta sehemu decent, una uwezo, una nini, uko vizuri. Nenda sehemu decent. Mke anaweza kupata chakula, anapata kinywaji chake, kahawa kake pale, lakini una sehemu decent kinaendana na hadhi yako. Kule hapana. Utapata magonjwa. Ndio akabadilisha akaenda sehemu nyingine. Tatizo likafanya nini? Likaisha. Mwingine alikuwa anamsaidia, alikuwa anasema mume wangu anaangalia sana mpira, lakini yeye alikuwa anaangalia nyumbani. Lakini anasema anaangalia anachelewa kulala. Mimi naenda kulala, naenda hata tendo letu la ndoa limeathirika kwa sababu anaangalia sana. Jamaa akianza kuangalia anaangalia tu mpira wowote, ligi zote anaangalia. Anaangalia La Liga, akimaliza anakuja EPL, akimaliza anaangalia Azam, akimaliza na jamaa anapenda mpira, ameweka DStv, ameweka Azam. Anaangalia wowote, ataangalia mpaka football za wanawake, anaangalia zozote. Sasa kuna wanaume wengi ukiwaona wako hivyo, kachoka mke wake. Kwa anatumia furaha kwenye nini? Lakini kuna wengine anampenda mke wake. Sasa yule nilikuwa namsaidia, nikamwambia tafuta kitu ambacho kinaweza kikakupa muda wa kutumia ukiwa na mume wako sebuleni. Yule dada akadevelop culture ya kusoma novel. Kuna mtu ananielewa? Akaanza kutengeneza tabia ya kusoma nini? Novel. Baadaye akaniambia Mauki, umenisaidia sana. Sasa hivi tunapendana na mume wangu kuliko kawaida. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia sasa hivi akiwa anaangalia mpira anapenda kuweka zake miguu hivi, anaangalia remote yake pale, kavaa kaptula. Kwa hiyo na mimi sasa hivi nalala kwenye kochi hivi namlalia huku nasoma nini? Novel. Kwa hiyo anapakatwa mpaka sasa hivi akitaka kunyanyuka ndio nikamwambia unaenda wapi bwana? Yaani mdada amezoea mapaja na anasoma novel yake. Wakati kipindi kile alikuwa anambia njoo chumbani, njoo chumbani, kwa sababu wamekubaliana kwenye nini? Kwenye bond. Na baba pale anaangalia mpira, mama yuko wapi? Anasoma kitabu chake. Sasa mwanaume anaweza akaopt kwenye kitu kingine akifikiri, akitaka kukuonyesha ni upendo wa kile kitu, lakini mara nyingine sio, anakukwepa. Kwa ni vizuri muanzie chini. Je, mko sawa? Bwana asifiwe. Lakini kwenda kuangalia mpira sio kitu kibaya, ni vizuri kuwe na conversation. Ukishasema anarudi usiku wa manane, tayari ni kosa. Kwenye matunda ya Roho kule mwishoni yale matunda kuna kitu kinachoitwa kiasi. Huwezi kwenda kuangalia mpira mpaka usiku wa manane, unakuja afu mke wako amelala na nani? Nini unafanya usiku wa manane? Kwani wewe mchawi? Rudi nyumbani, angalia mpira alafu rudi nyumbani. Ukiona mpira umecontrol akili yako kuliko kitu chochote, unahitaji maombi. Una shida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifunze kuwa na control ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kanisani hatuendi Jumatatu mpaka Jumatatu, ili uweze kwenda kufanya na mambo mengine. Na ukiona unaitwa kila siku kila siku, na unatakiwa uwe na control kwenye mambo yote. Kiasi lazima kifanye nini? Kiwepo. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, naomba swali moja lililoko huko kama lipo. Jamani, maswali yanaeleweka? Haya, moja la mwisho. Nisome moja la mwisho, mnaniruhusu? Usingizi ni kitu kizuri sana, hata utake kuudanganya, unaonyesha tu kabisa kwamba unataka kulala. Mungu ni mwema. Tukimaliza hapa tutafanya maombi ili tuwe na amani. Naamini kabisa tukitoka hapa usiku tutarudi nyumbani tulala masaa machache, lakini kuna watu neema itawazukia. Bwana asifiwe. Na wale ambao tena ndoa wengine mlikuwa mmesha siku nyingi mmeshaliacha, angalau Mungu anaweza kukupa neema. Bwana asifiwe. Ukimaliza kuweza kufanya hilo leo, kabla ya kumshukuru Mungu, mshukuru kwanza aliyekupa hilo tendo. Bwana asifiwe. Swali linasema, kama unaishi na mwanaume ambaye hakwambii chochote, hakusifii chochote, anachotaka hakusifii chochote unachofanya, na hakuanzi kwenye chochote, hakupigishi story, sasa unafanyaje ili upone? Yaani kama upone maana yake huyu anaumwa kabisa. Naomba niwaambie, nimewaambia ni vizuri mfahamu asili na sayansi ya mwanamke. Bwana asifiwe. Mwanaume ana asili yake. Mwanaume sio mtu wa mastori sana. Mwanaume sio mtu wa kuomba msamaha. Mwanaume sio mtu wa lavidavi, sio mtu wa emotions. Lakini naomba nikwambie, pamoja na hii asili, Mungu akikupa mke, lazima ufahamu unatakiwa kumove kutoka kwenye uasili wako uende kujifunza kuwa kama yeye. Ndio maana unakuja kulia. Tumefanya tafiti, kuna watu wanaitwaga playboy. Umeshakusikia wanaitwaga playboy? Umeshasikia neno? Wako maofisini wanatembea na wake za watu hujawahi kuona. Ni vijana vidogo vidogo hivi, vimbaba vimbaba hivi, viko vinapiga sana story. Kati ya vitu ambao wanafanya, vitu ambao waume hatuwezi kufanya, wana mastori. Wana mastori. Wana mastori. Anajua mke wako ameenda kitchen party, akifika ofisini kanamuuliza, vipi kitchen party ilikuwaje? Kanapenda story. Sasa wewe upigi story, ukipiga story kidogo umemaliza. Za saizi nzuri, kwema kwema. Siku yako poa. Mwanamke hataki hiyo. Anataka umwambie siku yako, anambia hey, wife, yani niwekee maji ya kuoga. Yani nina story. Utaona anahangaika na maji ya kuoga. Kwa sababu anataka nini? Story. Wewe unataka uwe mkakisi tu, mgwadu hivyo hivyo, huwezi, ndoa itakushinda. Wanawake wanataka ma story, wako emotional. Anataka akikwambia safari yako ilikuwaje asubuhi, anataka umwambie uliondoka vipi, ulimpa nani lift, na kwenye lift ulimpa, anataka kumwambia wa kike wa kiume, ole wako sema wa kike. Atakalivaaje? Anataka story. Bwana asifiwe. Kwa jifunze kufanya nini? Kuongea. Na mwanamke anapenda kusifiwa. Nimemwambia mwanamke baada ya dakika tatu anasahau kwamba anapendwa. Kwa hiyo anapenda kukumbushwa. Kwa hiyo mwambie umependeza. Na naomba niwafundishe kodi, niwape kodi wakina baba mlioko hapa. Mke wako akikwambia vipi nimependeza, jifunze kumuonyesha kwamba unajua maisha yake. Usimwambie ndio tu hapo hapo, au badilisha. Kwambie badilisha, mwambie hiyo nguo ulionayo ni nzuri, umependeza, lakini kuna nguo unayo wewe ya rangi fulani, ukipiga na hicho cha juu utatoka balaa. Anajua kumbe unamjua nguo zake. Sasa wewe nimependeza, umependeza, au nibadilishe, badilisha. Anaenda anabadilisha, anarudi na hii, je, nimependeza? Umependeza. Au na hii ni change, change. Anajua anaishi na mtu anamtindia ubongo, huyu sio mzima. Changanya story hapo, muonyeshe unajua. Ndio nafanya hivyo kwa mke, akamwambia hapa umepatia nguo, umepatia kile hicho kiatu. Sasa hiyo kiatu badilisha, chukua kiatu fulani. Tena unaenda kwenye shule yako unaambia hichi, hata kama hakiendani, ikitoka kwako. Kuna mtu ananielewa? Ikitoka kwako umeisha. Kaka akienda akirudi unapewa na vitu vingine. Bwana asifiwe. Mtalalamika sana mbinguni, unaenda umechoka, wakati kuna vitu vingine vinahitaji codes. Sema codes. Sema codes. Zinahitaji codes tu. Bwana asifiwe. Nimewauzia siri eh? Changanya kidogo, usiwe mkaksi sana. Wameumbwa hivyo na Mungu, wanapenda kusikiliza, wanapenda story, anapenda kuambiwa. Mwanamke hata ukimwambia huna uhakika, kwambia tu You look good. Pendeza. Look good. Wanawake wote kwa asili wanapenda vizawadi zawadi, wako hivyo. Mimi nikiwaambia hapa kwenye begi langu ile korosho nilopewa jana kwenye ATC nimeweka kwenye begi. Nimeiweka. Na ya kesho nitakayopewa nimeiweka. Watu mnafikiri eti mwanamke anataka vitu vikubwa, hakuna. Mimi siku hizi napeleka korosho na watu wa ATC wananijua siku hizi, wananipaga nyingine, wananipa kwenye mfuko. Nikifika kwenye ile side bed yake naziweka pale. Alafu kuna korosho ziko pale chumbani, anasema na anawaambia watoto wangu naanza kula alizoniletea mume wangu. Korosho ya bure. Hivi unanielewa? Korosho ya wanawake ni warahisi, sema wewe mwenyewe uko complicated. Kuna mtu ananielewa? Wanawake codes zao ni rahisi, sema wewe mwenyewe uko complicated. Fungua codes hizo rahisi, utanyimwa mpaka ufe, shauri yako. Mambo sio magumu kihivyo. Kuna mtu ananielewa? Sio magumu kihivyo. Bwana asifiwe. Nawezaje kuishi na mwanaume asiyenihudumia kwa chochote na wala hajigusi kila kitu, hajigusi, na hata kile kidogo changu nilicho nacho pia anataka tukifanya nini? Tukitumie. Huyu ana tatizo. Ndio narudi kule kule kwenye ile swali, nitakuuliza alianza lini? Unakumbuka ile swali langu eh? Alianza lini? Kama alikuwa na hii tabia wakati umemchukua kwa mama nani hii kwao, maana yake utapambana na hali yako, sababu hii imezoeleka, ndivyo alivyokuwa. Na wanawake wengi sana wanashawishika na wakaka wa hivi, especially wale wanawake ambao wanajikuta wanaolewa wakiwa na miaka 30 kuendelea, wanakuwa desperate, wanataka ndoa tu bila kuangalia tabia yake. Alafu kisha ingia naye ndo unagundua, he, kumbe mbaili, kumbe hana hichi, kumbe anataka hela yangu. Sasa ulimkuta hivyo, pambana naye. Nyama ikishaenda dukani, watu wa taarabu wamesema irudi kuwa ng'ombe. Zege likisha korogwa, pambana naye. Ila kama ameanzia kwenye ndoa, kuna vitu vya kuzungumza. Kwa nini? Ni kitu mliagree kwamba ashughulikie baadhi ya vitu vingine, sasa hivi ameshindwa lazima mkubaliane. Bwana Yesu asifiwe sana. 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 Simama kwa miguu yako. Kama una furaha, pigie Bwana Yesu makofi wakati unasimama. Tutafanya jambo moja au mawili mafupi kwa imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ndani ya moyo wako una kiu ya dhati na Mungu anakuona ya kuhakikisha unaishi ndoa ya furaha na kuboresha ndoa yako, nyosha mkono nikuone. Pigie Bwana Yesu makofi. Hakuna ndoa kamilifu 100%. Kila ndoa inaboreshwa kila siku. Bwana asifiwe. Wale ambao mmeona post yangu niliyopost nafikiri ni leo au jana, nimezungumza ndoa yoyote unayoiadmire, yoyote unayoipenda, usifikiri hao watu wameshushwa kutoka mbinguni. Wamehakikisha walipokuwa wanapita kwenye mawimbi na dhoruba, walikubali ndoa yao ithibitike kuliko zile dhoruba. Bwana asifiwe. Lakini kuna wale ambao walikubali dhoruba zaidi ya ndoa yao, wamepotea. Bwana asifiwe sana. Watu wengi ambao nimekuwa nao karibu, wengi niliosoma nao, wengi marafiki zangu, wengi wameachana na wengine wanashughulikia divorce mpaka sasa hivi. Lakini kwa nini ninakwenda mwaka wa 20 sasa, kila mwaka ninaona kama ndoa yangu inazidi kuwa nzuri kuliko mwaka jana. Bwana asifiwe. Kila mwaka tunazidi kujaribu kuongeza holidays. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niongee hili wakati nikimaliza. Akina baba mlioko hapa watu wa Mwanza na akina mama mlioko hapa watu wa Mwanza, Mungu amewapa uwezo, jifunzeni kwenda holiday. Bwana asifiwe. Kuna mtu anasema shindwa katika jina la Yesu. Jifunzeni kwenda wapi? Holiday. Hata kama mko busy kuliko msukule. Jifunzeni kwenda wapi? Holiday. Napozungumza holiday, si kama Mungu akikupa uwezo wa kwenda nje ya Tanzania nenda, lakini simaanishi lazima. Nenda sehemu pumzika na mke wako, nenda sehemu pumzika na familia yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopata nafasi ya kupumzika na familia yako ni jambo jema, lakini pata nafasi za kutoka na mke wako. Kuna mtu ananielewa? Wake zetu wanapenda quality time. Isikae mwezi mzima hujatoka. Toka. Mungu amekupa kipato, Mungu amekupa uwezo. Toka na mke wako, nenda kwenye hoteli, kaeni meza moja hivi mnakula, ongeeni issue yenu pale.
Mkiwa mko wawili, Bwana asifiwe. Sio mnahangaika, mnahangaika, mnatafuta kipato, mnahangaika, mnatafuta kipato, hamna hata muda wa kwenda kufurahi pamoja. Kana mimi ratiba zangu nimeweka Ijumaa namaliza mashughuli yangu saa 11 na clients wangu wanajua kuanzia 11 ndio naona client wa mwisho. 12 mke wangu ananipitia ofisini, dereva anarudisha gari moja nyumbani, tunakwenda sehemu. Huwa Ijumaa ni siku yake na watoto wangu wanajua, ataniambia yeye unataka twende wapi, tunakaa pamoja, tunakula au tunakunywa pamoja, tunaongea. Friday, Sunday tukitoka kanisani, the whole family wote. Baada ya kanisani tunakwenda sehemu for brunch, mnakaa pamoja, mnakula kwa familia, mnaongea. So shughuli zilivyo nyingi, mara nyingine mnashindwa hata kula pamoja katikati, mnakaa pamoja nje ya nyumbani. Wa baba na mama mlioko hapa, kuna tofauti mkifanya tendo la ndoa nyumbani kwenu na kuna tofauti mkifanya tendo la ndoa mkiwa wapi? Wale watu wa mpira wanaelewa kuna tofauti ya away match, mechi ya ugenini. Kuna tofauti. Mmezoea kufanya hapo hapo nyumbani, staili ni ile ile, mama amekariri kila kitu mpaka lipanya likipita huko analijua kabisa hili sio la kwetu hili. Badilisheni eneo, nendeni sehemu nyingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sura mnazoziona hapa, Mungu amewapa neema, mnaweza. Hamjachoka kiasi hicho. Bwana asifiwe. Issue isiwe finance. Nenda sehemu, hata kama mkienda juice tu, mkae sehemu na kunywa juice ya 5,000 wawili. Mmekaa sehemu. Wekeni samaki wenu hapo mmoja, mnakula pamoja. Mungu akupa neema ya kukumbuka, basi mwekee hata mdomoni mwake hivi, mlishe. Mkono wako hutokatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umekaa na mke wako au na mume wako, naomba mshike mikono miwili namna hii. Mshike mikono yake miwili. Kama uko mwenyewe wala usihofu, uwe na amani kabisa. Kwa leo Yesu yuko pamoja na wewe. Kama umekaa na mke wako au mume wako, mshike mkono. Shikaneni mikono miwili jamani, wala hamna shoti. Najua yawezekana mna ugomvi, yawezekana kabisa, unajua kabisa moyoni unamwambia ninakushika tu hapa. Tukitoka tunaendelea. Mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Mshike mkono. Muangalie usoni. Muangalie usoni. Muangalie usoni. Muangalie usoni. Naomba unisaidie kumuuliza. Mke muulize mume, mwambie haya aliyofundishwa umeelewa? Haya, sasa mume naomba muangalie mke wako, muangalie, mwambie haya aliyofundishwa umeelewa? Wakati umemshika hivyo, naomba ufuatilie maneno ninayosema. Mume uliyeko hapo, fuatilia maneno yangu, afu utakuja kwa mke. Baba uliyeko hapa, naomba mwambie maneno haya mume wako. Mwambie mke wangu, ninakupenda. Mimi sijakamilika. Nina madhaifu. Na ninajua nina madhaifu. Na ninajua wewe unajua nina madhaifu. Ninakusihi unirehemu. Ninaipenda ndoa yangu na ninakupenda wewe. Ndoa yangu bila wewe mimi siwezi. Ninakuhitaji mke wangu na ninakupenda. Kuna mtu hata aamini haya maneno kwamba yametoka kwenye kichwa. Na kuna mwamba alikuwa acha uongo. Shika mkono wake tena, shika mkono wake tena. Shika mkono wake tena. Mama, sasa hii mama naomba useme maneno haya. Mama, mwangalie mke wako, mume wako. Mwambie mume wangu. Mume wangu, tunapitia mambo mengi. Mimi sijakamilika. Mimi bado ni mwanadamu. Kuna nyakati unanipenda, kuna nyakati ninakuudhi, kuna nyakati ninagafilika, mara nyingine kwa kujua au kutokujua. Ninaomba rehema kutoka kwako. Ninakupenda, naipenda ndoa yetu, napenda watoto wetu. Pasipo wewe mimi sipo, mimi siwezi. Ziko nyakati umefikiri mimi naweza bila wewe, lakini naomba nikuhakikishie siwezi bila wewe. Nahitaji maombi yako, nahitaji uwezesho wako. Mungu akusaidie kunipenda zaidi.
Kuna mtu moyoni anasema wonders shall never end. Bwana asifiwe. Mshike mwenzako mkono, mshike mwenzako mkono. Naomba niombe pamoja na ninyi. Wakati nikiomba haya, naomba wote kwa pamoja mseme maneno haya. Sema, Bwana Yesu, sisi ni wenye dhambi, unatujua kuliko tunavyojijua. Siku ya leo tunakuja mbele zako kama wanandoa. Tunakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu uturehemu. Tuna makosa mengi yanayojulikana na yasiyojulikana. Tunakusihi siku ya leo ikawe mwanzo wa maisha mapya, ikafungue ukurasa mpya katika maisha yetu. Tusaidie kupendana sisi kwanza, alafu tuwapende watoto wetu. Amsha kila kilichokufa katika ndoa yetu. Amsha kila kilichokufa katika maisha yetu. Utusaidie kufanya zaidi ya vile tunavyoweza katika ndoa zetu. Tupe kuhitajiana, tupe kupendana, tupe kubebana, tupe kuombeana, tupe kushikamana, tupe kushirikiana kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru kwa kila mkono ulioshikwa katika ukumbi huu. Wale ambao wako na wenza wao hapa na wale ambao wenza wao hawako hapa. Bwana, katika ulimwengu wa roho, shikamanisha mikono yao, shikamanisha roho zao, shikamanisha mioyo yao, shikamanisha nafsi zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliyeko hapa ambaye ana mpango au mawazo ya kuondokana na mwenzake, Roho Mtakatifu kathibitishe katika maisha yake kwamba hawawezi kuachana kwa sababu wanakuhitaji wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliye katika mchakato wa divorce, kila aliye katika mchakato wa kuachana, yule ambaye anajua na yule ambaye hajui, lakini ndani yake ameshaweka nia ya kumwacha mwenzake, ndani yake ameshaweka nia ya kuondokana na mwenzake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa madhabahu ya Kristo ninabatilisha mpango huo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kuachana kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema Mungu anachukia kuachana kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana wanandoa hawa wakatunze watoto wao wakiwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa ndoa yoyote iliyoko hapa kuachana kwa jina la Yesu Kristo. Rejeza furaha zao, rejeza amani zao, rejeza furaha zao, rejeza kupendana kwao katika jina la Yesu. Fufua upendo kwao, amsha vilivyokufa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila ambaye amekuwa disappointment kwa watoto wake, watoto wameshindwa kuona ndoa nzuri kwa Baba, sahaulisha kumbukumbu za watoto wao kwao, watoto wao wakaone ndoa njema kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanashindwa kuweka budget, wale ambao wanashindwa kuongelea kuhusu vitu vigumu kama finance, Mungu kawasaidie kuwapa neema ya kuweka vitu mezani wakaviongelee. Wale ambao wanakosa quality time ya kuwa pamoja, Baba ukawape neema ya kuweza kukaa na kuzungumza kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walikuwa wanatamani kuwa na wakati mzuri wanashindwa kwa sababu ya uchumi, Bwana Yesu, kwa sababu ya ndoa zao, wape neema ya kuweza kufanya. Mungu wa mbinguni, ninakusihi kanisa la JRC likawe kanisa la mfano katika ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, likawe mfano katika ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wanaokwenda Sunday school wawe na ushuhuda wa ndoa nzuri za wazazi wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, asante kwa sababu unajibu maombi. Asante kwa sababu umesema unajibu maombi yetu na unafanya kama kwa moto. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi ukafanye kwa watu hawa na wale walioko hapa, yoyote ambaye Bwana Yesu hajapata ndoa, ninakusihi wakati wako utakapofika katika maisha yake, msaidie Bwana kukutana na mwanaume aliye sahihi, msaidie Bwana kukutana na mwanamke aliye sahihi. Ninakataa majuto ya mahusiano na ndoa katika maisha ya kila aliyeko hapa katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye haamini tena kwamba kuna maisha ya upendo kwenye ndoa, Baba, rekebisha understanding yake, rekebisha perception yake kwa jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kweli kabisa hatujafikia yote malengo yako, lakini naamini kabisa tumejaribu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuyafanyie kazi. Usikimbilie kuvunja ndoa yako. Hakuna ushuhuda katika talaka. Leo hii unaweza ukaifanya kwa raha sana, lakini kesho utashindwa cha kuambia watoto, kwa sababu utakuwa umepoteza mfano mzuri ambao ungelikuwa nao. Hebu wazo kama hilo, nimesikia Dr. Chris akisema hapa. Hiyo lugha ya kuachana inatakana ife kabisa kwenye kinywa chako, maana haina utukufu. Mtoto mzuri unakaa mbali sana na kitu ambacho unajua baba yako anachukia. Ukijua baba yako anachukia kitu fulani, hauwezi ukawa mtoto ambaye unacheza nacho. Na Biblia inasema Mungu hapendi kuachana. So huwezi ukawa mwana wa Mungu ambao unapenda kitu ambacho kitampa Mungu wako kazi ngumu. Kwa sababu inampa Mungu kazi ngumu sana unapokuwa umeachana. Hajui atafariji namna gani watoto, hajui awaambie wewe ni pepo ama ulikosea. So nawaomba kama mzazi wenu wa kiroho, kama ndugu, kama mshirika mwenzenu, swala kama hilo life kwenye kinywa chako. Jifunze kubebana. Jifunzeni kubebana katika ndoa. Jifunze kumbeba mwenzako, jifunze kumfunika mwenzako, na utaona hii safari ya ndoa ni nyepesi. Nitoe challenge moja kwako ambaye imenisaidia pengine kufika hapa. Anza kufika mahali ambapo jicho lako litabadilika. Halimuoni mkeo kama mke, halimuoni mumeo kama mme, kwa sababu ni swala lililozoeleka. Fika mahali ambapo unaanza kumuona mkeo kama rafiki yako. Ukishaanza kuwa na hilo jicho, ndoa inaanza kuwa nzuri zaidi. Anza kumuona mmeo kama rafiki. Hii itatoa hata ya maswali unayosema akisafiri akupigii simu, kwa sababu kwa rafiki yako utapata wepesi sana wa kupiga simu. Nina imani kabisa jaribu hili na litakusaidia. Mojawapo ya kipimo cha Mungu kukufanikisha, yeye hukupima na ndoa yako. Biblia inasema kama hauwezi ukatunza mke, huwezi ukatunza watoto wako, utatunzaje kanisa la Mungu? Hiyo anaongelea wachungaji. Lakini ikija kwa mwanabiashara atabadilisha lugha, atakwambia kama huwezi ukatunza ndoa yako, kama huwezi ukatatua mzozo uliopo kwa ndoa yako, utatatua namna gani mzozo wa kampuni? So unakuwa umejilimit wewe mwenyewe, umejizuia wewe mwenyewe. Sio kwamba mtu amekuwekea kizuizi, kwa sababu mbele ya Mungu ulifeli kutatua kitu kiepesi cha nyinyi wawili tu, na unaomba akupe kampuni ya watu 30. Itakuwa ngumu kidogo. Hii ndoa ulio nayo ina ufunguo kwa mbingu yako. Anasema kama mkizozana, mkiomba, maombi yenu hayatajibiwa. So hii ndoa ina ufunguo wa mbingu yenu. So mkikaa vizuri na watoto wenu wanacheka, wanafurahi, mbingu zenu zinaendelea kupanuka zaidi na mafanikio yanakuwa mengi zaidi. Hivi vitu ninavyowaongelesha siongei kwa sababu ya kitu kingine, ni maisha ninayoishi. Ninajali ndoa yangu kwa kiwango kikubwa sana. Yaani hapa kanisani nipo tayari nikupoteze kama mshirika. Yaani nakupoteza hivyo hivyo, haijalishi una nini. Utakapovuka mipaka na nipate umeingilia ndoa yangu, siwezi kukaa na wewe, kwa sababu wewe una uwezo wa kuniacha, lakini hii ndoa hawa hawawezi kuniacha. Hili ndio jeshi langu. Tengeneza ndoa yako kama jeshi lako. Tengeneza ndoa yako iwe jeshi lako. Hautajua vita itakayokusaidia kupiga. Ndio sababu Biblia inasema mtu aliye na watoto ni kama wale watoto wataongea na adui kwenye lango. Sasa unavuruga ndoa, hautakuwa na kitu cha kuongea na adui kwenye lango. So wanakupiga tu. Watu wa Mungu, twendeni. Tusiende na huu upepo unaovuma mjini na kila kona. Tusiende na huu upepo. Nenda na huu upepo ninaokupatia leo. Tunza ndoa yako. Utaona mafanikio ambayo hujawahi ona. Kuna mahali hata mimi nakwama, Lakini kwa sababu ya ndoa nilionayo, imani ya watoto wangu, imani ya mke wangu, Mungu anaona jinsi watoto wananitegemea, wa hata sijui milango imefungukaje. Inafunguka tu, napata hizo hela nimepata. Na kwa kweli nimelipa kwa njia ambayo sikutarajia, kwa sababu Mungu anajua akinipa hela nitalipa ada, nitahakikisha nimetoa matumizi, na kwa sababu hiyo hawezi akakosa kunipa. Watu wa Mungu, nina imani ndani ya moyo wangu sana ya kwamba hamtaniangusha, ndoa zenu zitakuwa nzuri. Mimi ni baba yenu wa kiroho, ndoa yangu ni nzuri, mke wangu ndio huyo hapa. Sina vita vya siri, hatuna mvutano. Sikatai kuna mawili matatu tunaweza tukapishana kwa vitu vya kawaida, lakini kukudanganya kwamba nina vita vya siri, nina mahali navumilia ndoa yangu, hapana. Na Biblia inasema nilicho nacho ndicho ninachowapa. So na wewe hauhitaji uwe na ndoa ambayo mnavumiliana. It can be worked out. Mungu alipotaka, nisikilize hiki ninachofunga. Mungu alipotaka kumpa Adamu kiti katika bustani ya Eden, hakuwahi mpa makochi. Alichofanya, alimpa mti. Akamwambia, chukua mti huu, chonga kiti unachotaka wewe. Ukitaka hiki cha wazee kigota, chukua. Ukitaka sofa set, chukua. Huyu mke wako au mume wako uliye naye hajakamilika. Mungu amekupa kazi umchonge unavyotaka wewe. Ni wewe wa kumchonga unavyotaka wewe. Hii itakusaidia, hii itakuendea, itakupeleka mbali. Na mojawapo ya vitu ambavyo vinavunja ndoa yenu, kama vile tulivyo hapa. Unaona vile tulivyo hapa. Wamama, saa ingine punguza matarajio yaliyopitiliza. You are expecting too much. Sasa tumefundishwa vipengele vitatu. Jamani, huyu jamaa hawezi kubadilika usiku wa leo. Mpe muda sasa. Hata dawa ukimeza ya malaria inaanza na kwanza inakuchosha, alafu unatoa jasho kweli, ndio baadaye malaria inaondoka. Sasa kuna watu hapa ikifika kesho saa 4, Chris alisema, sasa hii unaharibu, lazima tuvumiliane, ni matarajio yaliyopitiliza yale. That's over expectation ambayo haiwezi. Mwanaume ni kitu tofauti. Hata mimi wakinidunga nondo fulani siwezi kukubali tu ya kwamba imeniingia na kujifanya ni kama imepita. Umeona Chris amesema hapa, kuna watu wamesema yale maneno, haamini kama yametoka kwenye kinywa chake. So please dada, punguza matarajio yaliyopitiliza. Hawezi akabadilika ghafla. Kesho aanze tu kukushika mkono, akuwekee chakula. Hata yeye amefundisha kwamba unaweza kumwekea pengine kasamaki kidogo kwenye mdomo. Hawezi anza tu kesho, mpe muda kidogo. Mpe muda kidogo, ataanza. Saa ingine anapeleka idondoke, mwache hivyo hivyo mpaka atakapozoea. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye amesema kwenda nje, isifike tu kesho huyo jamaa na mipango mingine hivi, taratibu. Alafu ikitokea mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Punguza mashindani, punguza ushindani kwenye ndoa, punguza sana. Wa baba, mi ni baba kama wewe. Kama kuna kitu kitavunja ndoa yako haraka sana, ni hii tabia ambayo unataka uende utazame picha za ngono, alafu bahati mbaya unatazama peke yako, alafu unategemea huyo dada aende akufanyie ulichoona. Yeye hakuona na wewe. Sasa wewe umeona watu wanabebeshwa mguu juu, wanapinduliwa huku, alafu ukienda unasema hata wewe hujui mambo yangu. Sasa huo ni ushetani, mtu wa Mungu. Sisi hatujajifunza hivyo. Biblia haijasema tujifunze kwa ulimwengu. Alafu kitu kibaya, unapoendelea kutazama hizo vitu za ngono, unaingiza mapepo. So utafika mahali mapepo yanakupa nguvu zinazopitiliza. Yaani mahali ambapo ulitakana upige break, ndio zimeongeza mwendo sasa. Itabidi uende umalizie kule nje, ndivyo watakutoa. Hii inaua siri siri. Achana nazo. Roho Mtakatifu uliopewa, hata ukimuomba na kuambia mimi, yaani huyo Roho Mtakatifu ulipewa akusaidie kwa vyote. Ukiongea nao mwambie, Roho wa Bwana nisaidie leo hii nimtosheleze mwenzangu. Do you know anafanya? Hata wewe mwenyewe utatoka pale usema, I say leo nimejaribu. Roho wa Mungu huyo ndio kazi yake. Hauhitaji kwenda kutazama hizi vitu. Kuna wajamaa ambao wako hapa, ni vile tu hatuna muda Chris, tungelipua ukombozi hapa. Nakwambia mapepo yangechomoka.
Yaani ingetoka kabisa, jamaa ameyaingiza kwa mtandao na picha za ajabu ambazo sasa inafika mahali anavyomuona mke wake akilinganisha na ile aliyoona kwa picha ni kitu tofauti. Naamini Mungu amekurehemu leo na tunaanza mwanzo mpya katika jina la Yesu. Zuia kidogo, please nisikilize. Hakuna maamuzi unayeyafanya na hasira yanayokupa mafanikio. Hakuna. So hii ambayo unataka kufanya kwa hasira haraka haraka haraka, lazima lazima tuachane, lazima tuachane, wameshaniambia. Chunguza hicho kitu. Adui anaweza akawa na kuseti ili ufike pale mbele aanze kukucheka. Adui huyu huyu. Nina imani miezi miwili ijayo, miezi mitatu ijayo. Mara mingi nikileta watu kama hawa, sio kwamba wanaangalia hela yako ama nini. Tunachotarajia miezi miwili mitatu, tunatarajia ushuhuda kutoka kwako ya kwamba Mungu asante, nilikuja kwenye huo mkutano na ndoa yangu imepona, raundi hii tunaongea. Please jifunzeni kuongea baada ya kila miezi mitatu. That's why unaona serikalini wanafanyia probation miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu, chukua mwenzako, kaeni mahali, ongeeni. Ni nini ambacho unaona siendi vizuri? Ni wapi nakosea? Huyu akwambie, naye akwambie, ili saa yote mweke ndoa yenu kwenye reli. Hiyo ni service yenye inafanyika kwenye ndoa. Zungumzeni kinachowaumiza sana. Umeweka vitu vingi ndani, hauongei baba, upatikani. Chukua hata miezi mitatu tu. Baada ya miezi mitatu kaeni mahali, acha udada aongee, aongee, wewe unafanya hivi, unafanya hivi. Sikiliza tu, mtasaidia hizi ndoa zenu na Mungu atajitukuza. Mungu wa mbinguni awabariki katika jina la Yesu. Mungu awainue katika jina la Yesu. Iwapo ulikuwa unapitia hali ngumu ya kiuchumi kwa sababu ya ndoa yako, leo hii milango ikufungukie katika jina la Yesu. Iwapo kuna kitu umenyimwa kwa sababu Mungu alikuwa anaona unafeli kwenye ndoa, leo hii nakuombea rehema, hicho kitu nenda upewe katika jina la Yesu. Iwapo kuna mlango ambao ulikuwa umeingia, umefunguliwa, ambao adui alikuwa anautumia unaosababisha mashambulizi kwa sababu alikuwa anaona ndoa yake inaharibika, leo hii mlango huu tunauziba, na leo hii kwa damu ya Yesu Kristo natangaza amani iwe juu ya ndoa zenu katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Ubarikiwe na Yesu. Please, baada ya hapa kuna chakula. Kuna chakula. Na Dr. Chris ameongea kitu hapa kwa sababu ni mshauri wa ndoa. Inawezekana kuna mambo mengine ambayo unaweza taka kumuona personally, basi unaweza ukamuomba namba ili uweze kuendeleza mazungumzo yako. Lakini kumbuka hiyo ni kazi yake na ni ofisi ina malipo. So sio tu ile ya bure tu, Pastor Dr. Chris, how are you? Hapana, ina malipo kidogo ili upate ushauri uliokolea. Ni kweli ama sio ukweli bwana? Hiyo ndio kazi yake, ni ofisi yake. So usije ukadhani ni ya kwetu ya Kirumba Polisi mwisho wa lami ambao utakuja tu na uongee mambo mengi alafu uondoke. Hapana. Hii hapa ukienda kwa hiyo ofisi watakushauri, ndio sababu ukiingia watakupa kahawa lakini unalipia. Bwana Yesu asifiwe. So chukua namba sasa. Wengi naona wameanza kurudisha simu mfukoni baada ya kusema unalipia. Chukua namba sasa umuone ili akueleze zaidi. Na iwapo kuna swala ambalo linakuumiza sana, ambalo unahisi one on one, na sisi tunapatikana, tupo ofisini, unaweza kuja ofisini tutakusaidia. Usifanye kitu cha ujinga. Yaani umeenda ukajiua, umeenda umejilipua wakati tulikuwepo. Tupo kukusaidia. Njoo tuzungumze na Mungu akubariki. Naamini kuna chakula, uongozi utatusaidia kupata ratiba and then tutapata chakula. Tukishamaliza tutaondoka kwa hiari. Na ubarikiwe sana. Amen.
He abides with us still, and with all who will trust and obey. Trust